Naam, na baada ya taarifa hiyo tunaelekea Kitale. Manake kwa hivi sasa wauguzi wa afya huwa wanalazimika kufika mahali watembee kwa miguu, manake wale wahudumu wa bodaboda hawaruhusiwi kuendelea na wao safarini. Wao wanahitajika kwenda kuwahudumia wananchi, lakini nao kwa sababu ya maagizo yaliyotolewa maafisa wa polisi hawana budi la kuambia shusheni abiria hapa watembee kwa mguu. Polisi wanasema wanatekeleza wajibu wa haki kwa sababu ya mambo yanavyoendelea hapa nchini Kenya. Wahudumu wa afya wanasema hawa watu wa bodaboda mnawanyanyasa, mnakandamiza haki zao. Yupi msema kweli? Collins Shitiabayi.
Rashid, wahudumu wa afya wanasema kwamba wao wanapeana huduma muhimu katika taifa hili na huenda huduma hiyo inahujumiwa na baadhi ya maafisa wa polisi ambao waona wameabiri bodaboda ili kukimbia katika nafasi zao za kazi, na wanapofika katika maeneo fulani wanaambiwa shukeni, mtembee karibu kilomita 2 hivi, ambayo inawachukua muda mwingi. Wakati mwingine wanakuwa na dharura ya kuweza kuwahudumia wale wagonjwa katika mahali pao pa kazi ama katika hospitalini, katika zahanati. Hivyo basi wanataka maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wanapofika katika vizuizi vya polisi wanaruhusu wale wanabodaboda ambao wamebeba wale wauguzi, ndiposa waweze kufika kazini haraka na pia kuhudumia masuala ya dharura. Na mapema nilikuwa nimezungumza na wao hao wahudumu wa afya, walikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru kwa juhudi ambayo kaunti wanajaribu kufanya, kwa sababu ni kwa kinga ya sisi wote wa watumishi wa boda na hata serikali. Lakini ile tunaumia ni kwamba tunakuja kazi, tunashukishiwa mbali sana. Hata ukijaribu kutetea naenda kazi ni kama watu wetu kama askari hawachukulii maanani, wanakuambia shuka, we fanya exercise, we arudi. Tungeomba tu kwamba wangekuwa wanaona kweli huyu ni kazi, kwa sababu hata huko kwa uniform wanaweza kuachilianga watulete kazi, alafu kweli warudi wakae mahali wamestahili kukaa. Hiyo ndio tunaomba.
Afadhali sisi watu wenye tumevaa uniform wakituona watushughulikie kama first priority ili tuende tukasaidie wagonjwa.
Wanasema baadhi ya wahudumu wa wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia hawajapata fursa ya kununua magari yao binafsi. Hivyo basi wanawataka maafisa wa usalama ambao wameweka vituo vizuizi vya kuwazuia wanabodaboda kutoingia katika mji wa Kitale na viunga vyake waweze pia kuzingatia iwapo watatoa vitambulisho vyao vya kuwatambulisha wao ni wauguzi, ama iwapo watakuwa wamevaa sare za wauguzi waweze kuwaruhusu waingie na pia waweze kushughulikia shughuli za dharura katika eneo hili. Wanasema wanatatizika sana, wengi wao wanafika kazini wakiwa wamechoka. Hivyo basi pana haja kwa wizara, idara ya polisi kufanya mkutano na wao ndiposa waweze kuhakikisha wanafika kazini bila kuchelewa. Rashid, kabla niondoke, mpiga picha wangu anasema nikukumbushe tu, kama haingekuwa janga la corona basi bila shaka ungepata keki. Charles Kemosi na mimi tunasema tungekuletea keki kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, lakini janga la corona imezuia wewe kupata hiyo keki. Lakini kwa sasa namwambia mwelekezi wangu Masi Chege akumwagilie tu maji kwa niaba yangu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.
Shukran sana, asante sana Collins Shitiabayi. Mshukuru sana mpiga picha, mwambie siku hazigandi, inshallah korona itaisha, alafu nitawatafuta munipe hiyo keki. Lakini kwa sasa hivi nasema asante, na kwa wahudumu wao wa Kitale wa afya ni kwamba kama itakuwa ni shida bodaboda wazungumze na hiyo hospitali, angalau watafutiwe gari maalum ambayo itakuwa inawabeba, hata kama na nembo tu pale juu inawekwa nembo ya hospitali ambao wanahudumu, itakuwa rahisi maafisa wa polisi kuwaruhusu wafike kwa muda unaofaa ili wakatibu. Maanake kama watakuwa wanatumia muda mwingi kutembea hawatasaidia kutoa huduma kule hospitalini. Asante sana Collins Shitiabayi kwa kazi nzuri ambayo unafanya katika maeneo yale ya Kitale. Lakini hilo la maji utaniwia radhi kwa sasa.